KIBENGE TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jijini Uvira. Tupo katika kipindi kipendacho, kipindi kiitayo kwa majina la Home is Home. Home is Home inatupatia fursa ya kujua ni kipi ambacho kiko katika fasi ambazo tunazoishi. Na leo tumetembelea katika jijini Mboko ambapo utaenda kujua mengi zaidi ni kitu gani ambacho wanachokipitia. Na kwa kutembea kote nimetembelea katika ukoo ambao wanatengeneza mafuta ya mawese. Wengi tunakuwa tunatumia sana mawese, hatujui inatoka wapi na hatujui inatengenezwa vipi. Jiunge na mimi, mengi zaidi utakwenda kuijua, maana leo ninakuletea kitu ambacho ni tofauti sana na watu wengine ambao unakuwa ukishuhudia vipindi. Karibu.
Ni Kibenge TV.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, nilikwambia kuwa tutatembelea katika ukoo ambao mafuta mawese yanatokea, na leo hapa ambapo nasimama nipo na muhusika ambaye ni mhusika zaidi, anaendelea kututengenezea kitu ambacho tunachokitumia sisi pasipo kujua tunakitumia kwa njia gani. Jambo.
Jambo.
Tuambie majina yako kaka.
Fisto.
Fisto, tuambie. Tumeona kuwa hapa mnatengeneza mafuta ya mawese. Tungetaka utuambie hii mafuta mnatengenezaje?
Hii mafuta wanapiga kwanza. Natoa Kenya kumingazi wanapiga. Apre kupiga ndio wanachia sawa mnani mkino. Na apre sasa ndio inaanza shuka sasa inatoa mafuta.
Mimi nilikuwa nataka nielewe. Mzio kweli naona mnapiga.
Ndiyo.
Sijui mnatumia nini kwa kuipiga. Sijui grupe yenu ambao mnawasha inatumia mazutu, inatumia essence, inatumia
Inatumia mazutu.
Na kwa siku mnakuwa mnapiga tuseme karibia bidon ngapi kwa siku?
Selu mingazi, sisi tunapatana selu mingazi itaenda itatembea na kwa sote 5 litres par jour. Sasa mingazi kwa tunatumia ile tunatumia 5 litres.
Tumeona mafuta inatoka humu alafu inazunguruka inapita hivi. Ningetaka nieleweshe huko ambapo inaendea huko gani?
Hapo hii fasi kwenendea. Nendea ni fasi ya hii premiere. Sisi tunazungurusha kwanza ndio tunatoe. Sasa après kisha ikauka ndio tunachia moto pompe kule chini, ndio tunapanisha mai mafuta inashukia kule chini.
Kule chini wapi? Naona huko
Msima hivi hapa.
Aha, ina maana inashuka kwenye hivi visima. Tuambie ni usafi gani ambao mnafanya hapa ambapo mnatengenezea hii mafuta yenu?
Hivi sasa tunatumikisha hapa, tunatumikisha maji. Na kokote maji kule tunasukula hapa kote kuna tagate, ndio tunatumikisha sasa mafuta sasa.
Tuambie ni hasara gani ambayo pia mnaipata kupitia hii kazi yenu?
Hasara. Juu ngana tupika kwa miezi 6, siaone mwa hasara ya ajabu inaenda basi inatusaidia zaidi sana.
Unataka kuniambia watu wote ambao wanakuwa wanarangua mafuta ni hapa ndio wanakuja kuitoa?
Hapa hivi. Wote. Wote hapa.
Na katika kazi yenu mnatumika na watu wangapi? Mko wangapi? Aidha mko wengi, sijui mna wamama, wababa, wote kwa jumla mko wangapi?
Tuko wengi, mimi tunatumika kazi watu wawili. Mimi tuko wengi. Sio familia, juu familia yangu iko pale chini. Atondola mise. Na mie pia.
Oh, asante sana ndugu mtazamaji. Nadhani umeshajua mengi ambayo tupo hapa katika mle ambao wanasaga mafuta. Maana kwa tunakuwa najiuliza mbona tunakulaga mafuta mawese tunaitoaga wapi? Ndugu yangu leo nitaka kujuza kwa mafuta mawese umeshaona wanatuambia kuwa inatoka huko ndani inateremka huku chini alafu inaenda kwenye visima. Jiunge na mimi mtangazaji wako naitwa Amida Kabange nikiongozana na kameramani wangu anaitwa KL.
Ni Kibenge TV.
Na kama nilikwambia bado tupo hapa hapa na ninakutana na mama huyu ataenda kutuambia mawili matatu naye pia. Jambo mama.
Ndiyo. Sie tunakuwaka na matatizo ya kukata mingazi, kukata, kusomba, kufikisha mingazi hapa matatizo sana sana tena sana.
Mama, mimi nilikuwa nataka kujua hizi ngazi mnakuwa mnazitoa wapi? Maana kweli mnasema mnapata matatizo kwa kukata, mnakuwa mnazitolea wapi?
Kumashamba.
Shamba unataka kuniambia ziko mbali sana na hapa ambapo mko mnasagia?
Ndiyo, shamba ziko mbali tena sana sana.
Tungetaka utuambie ni miaka mingapi sasa ambao umeishafanya kwa kukuwa na kata mingazi unaleta kusaga ili kuwe mafuta uendeleshe uchuruzi. Inakuwa ni miaka mingapi?
Miaka mimi nakuwa na miaka 50 na vitu niko mwa hii kazi tu.
Kama unavyosikia mama ni mzoefu sana. Mama, nilikuwa nataka kujua ni faida gani ambao umeishapata mwa hii kazi?
Faida nikipiga mingazi na napata mafuta nauzisha nasomesha watoto.
Asante mama. Kitu kingine ambacho nataka kujua, nyumbani una watoto wangapi ambao unawasomesha katika hii kazi ya mafuta?
Watoto kama 6 hivi.
Watoto 6. Unaweza ukatuambia na hasara ambao unakuwa unaipitia, hasara, maana kila kazi ina faida pia na hasara yake. Unaweza kutuambia hasara ambao unakuwa unaipata?
Mara unaenda beba hiyo mingazi unaanguka unavunjika.
Asante. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, huwa tunakula ila watu wanatoa mbali. Umeshasikia hasara ambao mama anaipata kwa kuleta mingazi yake, anakuambia anaitoa shambani, pia ikileta hapa mara anguke, mara yani hasara zipo nyingi, hata kama wanakula lakini hasara hazikosi. Baki tu na mimi kwenye TV yako, mengi zaidi utakwenda kuyajua.
Ni Kibenge TV.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, sio tu watengenezaji, kuna baadhi ya tena wauzaji nao wapo. Kuna mwanadada huyo hapa ambaye amekuja kurangua mafuta. Atakwenda kutuambia bei ambazo wanakuwa wanarangua mafuta, na isitoshe ni hasara gani kama yeye mranguaji, ni hasara gani naye pia anakuwa anapitia mafuta ambayo anarangua. Jambo.
Jambo.
Tuambie dada, tunakuona kuna mabido unakuja kurangua mafuta. Tuambie unakuwa unarangua bido mwa bei gani?
Bidon mwana uza 22 23.
22 23 francs dollar.
Fra.
Tuambie na mubido moya wewe unakuwa unafaidika ngapi?
Ka 3000 ka 2000 ndo hiyo hivyo.
Ah, 3000 2000. Na mwa hiyo 3000 2000 naona uko mtoto wa kike. Mafuta ya kwako au ni mzazi ndo anakutuma?
Mzazi wangu ndo ananitumana.
Unaweza kutuambia nyumbani kwenu familia yenu mko wangapi?
Sie tuko 10.
Watoto 10. Bido moja ya mafuta mkifaidika 3000, inakuwa inawasaidia nini kwa kukula, aidha kwa kuwafanyizia mapasha mengine, pia na isitoshe mnasoma. Inakuwa inawasaidia nini?
Ile kidogo kidogo tunapata hiyo hiyo.
Na ukishakamua bido, tuseme mfano bido 2 aidha 3 4, ina wewe kama muuzishaji inakuwa inaisha kwa siku ngapi?
Juma moya wala siku 5.
Ndio unamaliza bido ngapi?
Moya wala 2.
Ni Kibenge TV.
Unawaambia nini wachuruzaji? Unaweza tuseme shauri au watu ambao wanasaga mafuta hapa, pia nao unaweza kuwaomba nini kama ombi lako?
Nzawaambia wakitia vya mingi nawaambia bapunguze vya mingi tu, tunaongea nao.
Alafu kwa wachuruzaji wenzako je?
Bote tunawaambia hivyo, kama bei inapanda kwa mafuta tunashauriana tupunguze bei juu tusiombe.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na nadhani umeshajua mengi sana kupitia huyu mwanadada ambaye ni muuzishaji wa mafuta. Baki jiunge tu na sisi, mengi zaidi tutaendelea kuyajua kwa vipindi vingine ambavyo vifuatavyo.
Ni Kibenge TV.